Tofauti gani kati ya neno dhambi na neno kosa? Narahisisha lugha. Unajua hii ni lugha.
Amina.
Ehe, umeelewa?
Amina.
Unajua tunapouliza swali lazima tuangalie lugha zetu zinasema nini. Ndio maana hata mwanzo nimesema hivi kwamba lazima tuangalie sana lugha ya kwetu namna ilivyofanyaje, ilivyotumika. Lakini huyu Grace Agre akiwa Agafiro anataka kufahamu kuna utofauti gani kati ya neno dhambi au kosa. Haya maneno yote yako sawa, hasa katika ibada za kiungu. Ondoka mwilini, rejea rohoni, kwa sababu mimi hapa naachilia injili ya kiroho ya Kristo, sio ibada ya kimwili.
Amina. Amina.
Umenielewa? Kwa neno dhambi na kosa ni neno la aina moja katika ibada zetu za kiroho ambazo Mungu zinamfanya aweze kujidhihirisha katikati yetu.
Amina.
Kwa sababu dhambi maana yake nini? Ni uasi.
Amina.
Kosa maana yake nini? Ni kile ambacho umekataliwa usifanye, wewe ukafanya, tayari ni kosa, umetenda kosa. Kwa hiyo nataka tu kumshauri Grace aondoke wapi? Mwilini.
Mwilini.
Mimi injili yangu sio ya kibinadamu, sio ya kusomea. Hii inaongozwa na Roho Mtakatifu. Umenielewa? Kwa hiyo neno dhambi na kosa ni kitu kimoja.
Amina.
Ndio maana Adamu na Eva baada ya kutenda dhambi, lugha halisi inasema walikosa. Walimkosea nani?
Mungu.
Ndio maana walifukuzwa. Kwa nini walifukuzwa Edeni? Walitenda nini?
Dhambi.
Manake walimkosea Mungu. Walimkosea nani?
Mungu.
Kwa hiyo kwa swali lako nani Grace Agre Mwansaso ulioko hapo Agafiro, hii lugha ni aina moja. Neno dhambi na kosa ni kitu hiki kimoja kiroho.
Kimoja.
Hapo lazima niwatenganishe kinini?
Kiroho.
Lakini ukija kimwili huko wanakosomea watakupa tafsiri nyingi, lakini mimi nakupa tafsiri ya Roho Mtakatifu, kama vile Edeni ilivyo chanzo cha dhambi. Dhambi ni uasi. Maana ya kosa, unasomewa kosa ni kwa sababu umeenda kufanya kitu ambacho umekataliwa usikifanye. Kwa hiyo ni kitu kimoja.